Kwa CAG mpya na kutakia kazi njema. Usije ukaenda huko ukajifanya na wewe ni muhimili. Mihimili ni mitatu tu, na umeiona hapa. Kuna mahakama, kuna bunge na sisi wengine wa serikali. Na katika kiapo chako nilikuwa nakisikiliza, nafasi yako ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo mwenye serikali yupo. Mwenye serikali yupo. Kafanye kazi zako vizuri za ukaguzi bila kuonea watu. Unapopewa maagizo na mihimili mingine kama bunge, katekeleze, usibishane nao. Ukipewa maagizo na mihimili kama mahakama, kaitekeleze. Wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Lakini pia kasimamia hiyo ofisi. Kuna baadhi ya watendaji wako utakwenda kuwakuta kule, wanapotumwa kwenda kukagua kwenye barozi, wanalipwa fedha hapa, na wakifika kule kwenye barozi nako wanaomba pesa. Sasa sitaki nikutajie majina yao, nenda ukawachague, ukachambue wewe mwenyewe kwenye ofisi hii. Ofisi ya CAG sio clean kama mnavyofikiria. Sasa nenda ukachambue, ukapange position za watu wako, ili mauchafu uchafu haya ukayasafishe. Ninajua una qualification nzuri tu, na huwa hatufanyi makosa tunapoteua. Form 4 ulitoka na division 1, form 6 ukatoka na division 1. Hii ni kuonyesha wewe ni kipanga, sio kilaza. Ukaenda ukachukua sheria, degree ya sheria unayo, lakini ukachukua pia degree ya accounts na ukatoka na hapa second with the horns. Kwa hiyo inaonekana hukupata supplementary, ukwenda kakuni. Ukaenda ukachukua masters, umefanya kazi mahali pengi. Kwa hiyo tunakuamini. Lakini pia una heshima. Unatolewa kwenye ukamishna jenerali wa TRA, hukusema neno, you are so humble, very polite, ukaenda kufanya kazi huko, hukutamka neno. Wapo wengine ukiwateua wanafikiri ni nafasi zao. Unampa UDC, ukimtoa UDC anaanza kulalamika. Sasa mbona ukulalamika wakati nikikuteua? Kwa hiyo kafanye kazi. Na nataka nikueleze kabisa hapa mwanzoni, katiba inazungumza na sheria zinazungumza. Unaweza ukakaa hiyo miaka 5 ya mkataba wako, unaweza pia hata ukakaa mwaka mmoja, kwa sababu taratibu za kukutoa zipo na zinafanywa na rais. Lakini sikutishi, wewe nenda kachape kazi. Wewe nenda ukachape kazi. Katika maisha ya duniani humu huwezi ukapewa mamlaka ya kuteua halafu usiwe na mamlaka ya kutengua. Ukishindwa hivyo, hufai kuwa rais na hufai kuwa kiongozi. Kwa hiyo nenda ukasimamie kazi yako vizuri. Mwenzako aliyekuwepo amemaliza kipindi chake cha miaka 5 na kinaisha leo usiku nafikiri saa 6. Kwa hiyo kuanzia kesho uende pale ofisini ukaanze kufanya kazi.
Ukamtangulize Mungu, katimize wajibu wako, kayatoe mauchafu uchafu yaliyoko hapo. Mengine watakueleza Wizara ya Fedha ambayo wanayafahamu vizuri zaidi. Kwa ujumla, ndugu zangu mlioteuliwa, ninawapongeza sana. Kafanyeni kazi zenu, kamtangulizeni Mungu katika kila maamuzi mtakayoyafanya. Ninawashukuru sana.
Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles Edward Kichere naapa kwamba katika kazi yangu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Elizabeth Yoeza Mkwizu.
Mimi Elizabeth Yoeza Mkwizu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elizabeth Yoeza Mkwizu naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji wa Mahakama Kuu, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Francis Ronald Mbindi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda, kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Francis Ronald Mbindi naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya kamishna wa kazi kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.